Siku hiyo nao watatangaza, mara watatupia ufunguo, mara watatupia nini, na kwa hiyo tusubiri, lakini taarifa nilizonazo mimi ni hivyo. Labda wameamua kunyamaza kwa sababu wana utaratibu wao kusajili na kadhalika, au labda wako mwishoni, lakini mtu aliyenipa taarifa mimi ananiambia bana, hawa tayari wameshamalizana.
Clatous Chota Chama ambaye pia inasemekana huenda Yanga na
Niliambiwa na Simba mazungumzo yake au mpaka sasa na Simba walikuwa wamefikia 80%. Sasa na yenyewe pia na chenye tusubiri. Na siku tunaondoka sisi tuliondoka na Chama. Kwa maana ya kwamba sisi tunaondoka tunaingia kwenye ndege na anaingia kwenye ndege nyingine anakwenda Zambia yeye. Siku nafikiri sisi tulikuwa tunaondoka kwenda na shughuli zetu nyingine. Kwa hiyo taarifa za Chama na zaidi nimeambia kwa 80% na atabaki Simba. Sasa sijui, maana nilisikia siku moja anasema kuna hela za usajili atoi, nani sijui atatoa, na yenyewe tuiache tuisikilize, lakini kwa Chama ninavyomuona, kwa mimi ninavyoona, nafikiri atabaki Simba kwa ninavyoona, kama ambavyo umeona Aziz Ki amebaki Yanga.
upande wa kapteni wa Yanga Africans Bakari Nondo ambaye mkataba wake umeisha na klabu ya Yanga haijafungua mazungumzo naye, lakini tetesi nasema kwamba Simba wako tayari kuikamata saini yake.
Nimesikia sikia kwa sababu kuna yeye, kuna yule bwana mdogo anaitwa Lawi, nimesikia hivyo. Kwa hiyo acha tusikie tuone, lakini nimesikia kuna taarifa kwamba Simba wanamhitaji. Sasa sina uhakika mzuri kwenye hilo. Labda tuwasubiri Simba na wenyewe wakitoa hizo official statement tutapata, lakini kwenye tetesi zangu nimesikia anaweza akaenda Simba. Sasa sijui kama Simba wameshaanza mazungumzo naye au vipi, kwa sababu nafikiri na Yanga mkataba umeisha, si ndio? Na ukiona Yanga mpaka sasa hivi wamekaa kimya, maana yake labda wameshamruhusu kapteni aondoke, huenda labda wanaongeza nguvu tena.
Kwa hiyo huenda tukamwona msimu unaokuja yeye na Lameck Lau Simba Sports.
Akienda Simba pia bado ana nafasi, kapteni bado mzima sana. Mzima, nafikiri kukosa nafasi tu ya kucheza pia na yenyewe inamfanya kidogo anapoteza ile confidence yake. Lakini ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye bado timu yoyote ya Tanzania hii akienda atapata namba ya kucheza na atafanya vizuri.
Angel Gamondi baada ya kuchukua ubingwa pale Zanzibar alizungumza na waandishi wa habari akisema mkataba wake na Yanga umemalizika leo baada ya kuchukua ubingwa. Unaona nafasi Yanga kuendelea kuwa na Gamondi ama mtafute mwalimu mwingine kwa ajili ya masuala mengine?
Watafanya kosa kubwa sana kama msimu mmoja afu mnaachana Gamondi kawafikisha nusu finali, robo finali Champions League, amewapa ya makombe mawili, timu ilikuwa kwenye performance bora. Mimi sidhani Yanga waweze wakawa wepesi kiasi hicho. Mimi naamini watakuwa na Gamondi na wataendelea naye na watamaliza naye msimu.
Yanga kumwacha Lomalisa wako sawa?
Kwenye plani yao sijui, huenda labda katika ile nguvu ya kuongeza vijana zaidi. Kumwacha inaweza kawa ndio kulingana na nani wamemuongeza kuchukua nafasi yake.
Msheri kwenda Azam.
Bora. Lakini kama akitoka Yanga hachezi, akienda Azam ana nafasi ya kucheza. Kama ataenda Azam hana nafasi ya kucheza, basi bora abaki Yanga.
Simba nao wanawashauri wafukuze wachezaji wenye umri mrefu.
Unajua usajili nimeiona watu wote wasema wanataka tu watu waondoke tu. Mimi nafikiri Simba waangalie mapungufu yao na analysis ya kwamba wapi wamepungukiwa na wapi wanatakiwa waongeze watu. Nafikiri inapaswa ifanywe na wataalamu wa mpira. Usifanywe na watu wa kawaida tu. Ifanywe na makocha na makocha na watu ambao wameusomea mpira, wanaojua mpira, waweza wakawaeleza Simba hapa na hapa na wao walifanyie kazi, kwa sababu isiwe swala la umri peke yake. Inawezekana ni swala la umri, lakini akaja mchezaji ana umri mdogo, kiwango kikawa chini, kwa sababu hata wao wenye umri mdogo wanatakiwa wale wenye kiwango kilicho sahihi kwa ajili ya mashindano yote ambayo Simba watashiriki. Na Simba bahati nzuri sasa hivi wamerudi kwenye kombe la shirikisho.
Loser.
Hapa hajawahi kuwa la loser. Mimi nimekataa siku zote. Aliyesema loser sijui ni nani, lakini kombe la shirikisho wakati toka wakiwa Yanga mimi nilikuwa nasema sio kombe la loser. Yanga walikwenda nusu finali wakatupa heshima. Simba wamekwenda na wenyewe sasa waende wakalichukue kama wanaweza, lakini sio kombe jepesi. Uwezo ukaliita kombe loser. Kuna timu kama Al Ahly ipo Zamalek ipo kule. Moja ya timu kubwa Afrika inashiriki hao mashindano. Timu nyingi kubwa za Afrika bado zipo zinashiriki hao mashindano na haijakuwa jambo la ajabu. Kwa hiyo niseme hivi, Simba wanapaswa kuwatumia zaidi wataalamu wa masuala ya ufundi teknikali, sio ufundi ule mwingine, teknikali. Wawaeleze wapi lilikuwa kosa lao, wapi walikosea, nini kitu timu yao inahitaji. Swala la umri mkubwa kama litaingia kama sehemu, basi lisichukuliwe ndio kama solution kwamba ukishawatoa wazee wote pale au wakubwa wote basi timu ndio itacheza vizuri. Cha kwanza ni kiwango bora, si ndio? Lakini cha pili ile umri, kwa sababu kweli nakubaliana na watu, sayansi ya mpira sasa hivi mpira zaidi unachezwa na vijana. Sasa kama vijana hawachezi mpira na hawapatikani kwenye timu yako, kunakuwa kuna tatizo pia. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi wanapaswa kubaki. Mfano kuna mchezaji kama Ngoma, Watu wanakuambia huyu ameshazeeka, lakini mimi ninaamini hata ukichukua kwa vijana, mchezaji aliyepiga pasi nyingi nzuri, aliyechezesha timu vizuri, aliyepambana, Ngoma unaweza kumweka kwenye rank ya top 5 ya ligi hii including hao vijana. Kwa hiyo lazima kuna wachezaji watatakiwa kubaki Simba na wengine wanatakiwa kuondoka, na mimi tutakuwa tumelifanyia kazi wenyewe.
Tumalize Azam Yanga, wao wataenda kucheza Champions League, Simba ataenda shirikisho. Una nini la kumwambia Azam? Yanga ashaona testa ya klabu bingwa, kaisha kwenye hatua robo finali dhidi ya Masandawana. Unamwambia nini Azam FC? Yeye anasajili wa Colombia.
Nimeona wanaenda kwenye changes ya wa Colombia, we never know, si ndio? Wakiklik wa Colombia wanaweza kawa Azam wametutafutia kitu kipya. Lakini mimi niwaambie Azam kwamba Champions League sio sehemu ya mzaha mzaha. Na kama Tanzania tungependa kuwa na timu ambayo itakusanya pointi nyingi. Bahati nzuri Simba ndio wamekuwa Giants kwenye hatua hizo, wamekwenda mara nyingi zaidi robo finali. Wamezifanya timu nyingine zitamani kufanya vizuri including Yanga. Ninaamini hata Azam na wenyewe watatamani sasa kufanya vizuri kupitia Simba, kupitia Yanga pia, kwa sababu wao wanakuja kuwa timu ya tatu, wanaingia kwenye hiyo nafasi. Mara zote Azam au mara nyingi Azam waingia kwenye hatua ya Champions League au kwenye kombe la shirikisho wamekuwa wakitoka mapema sana. Sasa safari hii kupitia Simba na baadaye Yanga wameona kwamba kumbe inawezekana kwenda mbali. Wameingia kwenye hatua hii, basi waifanyie kazi. Mambo ya kutolewa mapema hatua za awali tu nafikiri imekuwa sio jambo zuri. Na ndio maana umesikia watu wengine wanasema Azam wameingia, bora wangewaachia Simba kwa sababu wanaona Azam kama wataitumia nafasi. Lakini mimi ninaamini kama wameweza kubadilika wakapambana kuingia kwenye Champions League, kwa maana yake wanaweza kubadilika na nafasi ya Champions League wakaifanyia kazi. Waifanyie kazi, wasiletee mzaha.
Shukrani.
Asante sana. Kwa misimu minne mfululizo. Tuangalie Yanga msimu wa 4 watabaki kuwa hivi tena, wataweza ku maintain hiyo, lakini kwa walichokifanya kwa hii misimu minne, nafikiri wanastahili pongezi sana.
Faisal ndo alikuwa gumzo. Kile inapotokea mechi ya Yanga na Azam, Faisal ndo anakuwa gumzo. Alifunga penalti akawanyamazisha Yanga, lakini baada ya mechi kumalizika aligoma kuvaa medali na akaondoka. Tafsiri ya kushangilia kuwafunga mdomo wana Yanga, wana Yanga wametafsiri kama Faisal anaendelea kuwafatafata.
Unajua, kwanza siamini kwamba mashabiki wote wa Yanga wanaweza wakawa na tafsiri hivyo. Mimi ninaamini kuna mashabiki ambao wanaelewa. Mchezaji anapofunga, Faisal anacheza against Yanga, alafu awazibe mdomo Simba au awazibe mdomo Majimaji au awazibe mdomo nani? Anawaziba mdomo anaocheza nao, kwa sababu wakati anacheza pale inawezekana wengine walikuwa wanamzomea, wengine si ndio? Hali kadhalika ndio inakuwa hivyo kwenye mpira, hawa wanakuzomea, hawa wanakushangilia. Kwa hiyo naye anapofunga akawaziba mdomo alikuwa sahihi. Wasiwachagulie watu cha kushangilia. Akiamua kushangilia anavyotaka yeye, ana haki ya kushangilia anavyotaka yeye, na hakuna alichokosea na hakuna aliyemkosea adabu. Kuziba mdomo hivi hujamkosea mtu yoyote, hakutoa ishara ya matusi wala hakutoa ishara yoyote ya dharau. Kwa hiyo na wao wasitake pia kudekadeka kwamba sisi tumekatudharau sisi. Unaweza kudharauliwa kwenye nchi na mtu yoyote, saa zingine hata ambaye unamzidi kila kitu, na ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo alichokifanya Faisal ni kitu sahihi tu. Kafunga penalty, hata wao wakiulizwa watasema penalty ilikuwa ni nzuri. Bahati mbaya hakuweza kuchukua ubingwa, lakini hakuna kati yao pia anaweza kukataa kama Faisal ni mchezaji bora kabisa. Nafikiri kwa msimu huu kwa wachezaji bora wazao ndio mchezaji bora zaidi, na bado ana nafasi atakuwa mchezaji bora wa msimu pia. Kwa ukiangalia misukosuko alipotoka, kwa kiwango alichokuja kukionyesha, kaleta changes. Azam imecheza Champions League baada ya miaka nafikiri 10 kama sijakosea. Bila Faisal Yanga ilikuwa haijacheza Champions League 10 years ago, imekuwa ikisafa tu kupata hiyo nafasi, lakini leo kupitia Faisal wameipata hiyo nafasi. Ameonyesha kiwango bora kwenye mechi hiyo, ingawa nimekuambia kwenye zile dakika 120 Yanga walikuwa bora zaidi, lakini kwenye penalty bado alikosa penalty na Simba, nafikiri kwa penalty muhimu, lakini amekwenda kufunga penalty dhidi ya Yanga, penalty nzuri kabisa. Ana haki ya kushangilia, wasimnyime raha kijana wa watu, wamwache afanye mambo yake. Ana haki ya kushangilia anavyotaka, na kama ulikuwa unaona upende ashangilie vile, basi tafuta naye nafasi ushangilie kwa aina yako.
Hapo hapo kuna mvutano kati ya Faisal na Aziz Ki. Nani ambaye unaamini anastahili kuwa MVP wa NBC Premier League msimu huu?
Hili swali mnaniuliza mara ya tatu mfululizo, na mimi nalijibu kama nilivyolijibu mara zote mbili. Takwimu ndo zitaamua. Lakini ungeniambia mimi nataka nani awe mchezaji bora, ningekwambia Faisal, kwa sababu hapa anashindana mgeni na mchezaji mzawa. Kwa mimi lazima nianze mzawa bila kujali anacheza timu gani. Lakini takwimu sasa za Aziz Ki na Faisal zenyewe zitakuwa hazina matakwa au upendeleo kama ninavyopendelea mimi. Takwimu ndo zitaamua. Na kama Aziz Ki anastahili basi awe, na kama Faisal anastahili basi Awe. Kwa hiyo hizo takwimu wataangalia na vigezo vyao walivyoviweka wataangalia, basi watachagua. Mimi atakayechaguliwa mtu yoyote tampongeza, lakini mpaka sasa wachezaji bora ukisema kwa wageni tunamchukua Aziz Ki, ukisema kwa wazawa tunamchukua Faisal. Kwa hiyo sasa hivi wao ndio wanaochuana, wako finali. By the way, Faisal na Aziz Ki ndio wachezaji bora zaidi wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa.
Soka letu kivyetu vyetu. Maneno yalikuwa mengi sana baada ya statement ya TFF kuhusiana na ugawaji wa tuzo. Mwaka huu tutaenda kuzigawa tuzo baada ya kufunguliwa dirisha, kufunguliwa pazia la msimu, kwa maana ngao itapoisha tutagawa tuzo za wachezaji walioperform katika msimu uliopita. Tuko sawa kufanya hivyo ama ilitakiwa tuwape, sababu kuna wachezaji wengine watakuwa, wengine hawapo kwenye hizi nchi, wengine watakuwa tayari wameshaondoka, wengine watakuwa wamehama vilabu.
Bahati nzuri hata wakihama watakuwa bado wapo duniani. Hawatakuwa sio wameondoka duniani, si ndio? Na nikukumbushe Freddy Kouablan ameshinda tuzo ya mchezaji bora, mfungaji bora akiwa Tanzania. Kwa maana yake siku anakabidhiwa tuzo yake kule Zambia, si atasafiri tu ataenda. Mimi nafikiri wamefanya kitu kizuri kwenye mifumo ya watu wengi ndio wanafanya hivyo wakati mwingine. Msimu umeishaisha kabisa, aidha unakaribia kuanza au msimu umeshaanza, kwa maana ya sio ligi imeanza kuchezwa. Zile mechi kama za hisani na nini ndio wanatoa tuzo. Ni kitu cha kawaida kwa sababu tuzo inayotolewa ni ya msimu ulio, it doesn't matter kwa sababu ni ya msimu uliopita, mtu atapata tuzo yake. Kwa hiyo nafikiri katika kuangalia uboreshaji, na ni vizuri, mimi ushauri wangu kama tunataka tuwashauri, hebu tuache ifanyike kwenye kipindi kile, hafu tuone kama ina uzuri au ina tatizo, alafu tuweza tukawapa maoni. Lakini kwa sababu wanataka kuwatuza wachezaji waliofanya vizuri msimu uliopita, tuwaunge mkono kwa sababu wana nia ya kuwahamasisha zaidi wachezaji kufanya vizuri. Lakini ukumbuke wakati wanatoka kutuza hawa wachezaji wa msimu uliopita, siku chache ligi inaanza. Kwangu mimi naona itakuwa kama motivation kwa wachezaji ambao wanaanza msimu na wao watakuwa sasa wanatamani zaidi kuwa na wenyewe kwenye sehemu ya tuzo za msimu huu zitakazotolewa karibia na msimu ujao. Kwa mimi nafikiri naona ni kitu kizuri zaidi, lakini tuache tukifanyike, halafu baadaye tutakuwa tuna maoni zaidi ya kutoa. Tumeonaje mabadiliko ilikuwa ni jambo bora zaidi au kuna kitu cha kuboresha tena?
Unatamani ngao tena ichezwe kama ilivyochezwa msimu uliopita kwa timu nne ama turejee kwenye timu zetu mbili?
Niliona kama kale kalinoga kidogo kale ka timu nne, ingawa mimi nilikuwa sijakafurahia, lakini niona kama kalikuwa ka kitu fulani hivi ka timu nafikiri zilifanya vizuri na umeona timu zilianza kujitengeneza pale, na ilikuwa ni sehemu fulani. Unajua sisi watu wa mpira, burudani yetu mpira. Watu walisafiri wakaenda Tanga wakaenjoy mpira, afu baada ya pale wamerudi watu wakaja kuanza ligi. Kwa mimi nafikiri ile ya timu nne niona kama ilikuwa ni nzuri zaidi, lakini wao wanavyoona wakichagua, wakisema wanapenda mbili nafikiri tutaburudika, wakisema wanataka tatu, nne pia tutaburudika.
Jana Aziz Ki alisababisha watu wasilale baada ya kupost kwenye status yake kuaga wana Yanga, mashabiki na viongozi wa Yanga na kusema kwamba anaondoka. Watu wakatafsiri sasa Aziz Ki kashaipa thank you. Story ilikuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaona Yanga wanayo nafasi kubwa ya kumwacha Stephane Aziz Ki?
Mimi nyepesi nilizonazo nimeambiwa amesha saini. Sasa Yanga wana statement yao official, watatoa mambo yao, lakini mimi kama mwandishi na haki ya kufuatilia tetesi. Kwa kupitia tetesi nilizonazo mimi najua Aziz Ki anabaki Yanga. Kwa labda kama Kaaga, nafikiri Kaaga kaenda kupumzika baada ya kufanya kazi yake nzuri kwa msimu, sasa anaondoka zake. Lakini kwa mimi ninavyojua na taarifa nilizonazo kwamba Aziz Ki na Yanga walisha na kijana ataendelea kuwepo Jangwani. Sasa mengine tuyasubiri kwa sababu watakao kuja kutoa official statement ni Yanga. Mimi natoa statement yangu ya kiuchokonozi, ya kiuandishi. Taarifa nilizonazo kama nilivyosikia kipindi kile Kibu na Simba wamemalizana na nikaja kuconfirm baadaye, ndio nilivyosikia Aziz Ki na Yanga ndio nimesikia hivyo.
Dau ni lile lile dola 50,000.
Watatoa official statement Yanga, watatueleza.